Niangalie basi unavyojisikia.
Hodi.
Oh.
Mama akasema kamnunulie dawa, maana kuna dawa aliandikiwa na dokta hospitali.
Okay, sawa. Sawa, Nika. Ambaye alikuwa anagonga pale kwa dada hospitali.
Ana shida gani?
Alikuwa anasema kwamba apende nikamnunulie madawa. Ila nakuja sasa hivi, sawa? Okay? Usijali, changamka basi.
Sawa.
Nakuja sasa hivi.
Yote haya yanayotokea, tatizo ni mimi.
Wao mwanangu, mbona umekuja kimya sana?
Mama, mwalimu alikupigia simu lakini hakupatikana.
Ah, pole mwanangu, nilikuwa ibadani. Sasa simu yenyewe nikawa nimeacha chaji. Nisamee lakini kwa hilo.
Sawa mama, usijali, kikubwa nimefika salama.
Pole na safari mwanangu. Kwanza nimefurahi kukuona.
Asante mama.
Nilikuwa nimekumisi mwanangu.
Nilikumisi pia mama.
Nimekumisi pia mwanangu. Leta mizigo twende ndani.
Bwana David.
Safi bwana Suleiman, kwema?
Kwema ndugu yangu, hivyo hivyo tu.
Bwana zuri kabisa. Vipi Suleiman? Niambie.
Salama, sijui wewe.
Mbona unajipoteza sana ndugu yangu? Shida ni nini kwani? Na vipi hali ya mama kwa sasa?
Kusema kweli ndugu yangu, kwa mama sasa hivi kidogo yuko na afadhali. Na tumeshatoka hospitali, sasa tuko nyumbani. Ana vipi kuhusu kazi zako hizi zinaendekaje ndugu yangu?
Suleiman.
Yeah.
Kwa kweli shughuli zangu zinaenda vizuri sana. Na sasa hivi ninavyokuambia, mimi unajua wewe ni ndugu yangu. Sitaki nikufiche chochote. Sasa na maduka makubwa sana. Nina magari.
Wacha.
Ya. Ukiachana na maduka, nina magari ya kutosha. Ila sio gari labda kusema labda gari za kutembelea labda za bei ndogo, hapana. Yaani ni magari ambayo ya kubeba mizigo, ni maroli. Najua hizo hujaziona kwa sababu mimi na wewe hatujaonana hapa katikati.
Okay.
Vipi wewe maendeleo yako? Ndugu yangu, hatuonani alafu unazidi kubadilika tu Suleiman. Shida nini?
Kusema kweli, si unajua tena maisha ndio yako hivyo. Si mimi mwenzako ni maisha hivi, pigwa tu na jua tu nianguka, napigwa na jua, napigwa na vumbi. Ndio maisha yangu yamebaki tu hivyo hivyo. Lakini kuna kitu kidogo hapo sijakielewa. Yaani kwa muda huu mchache tu tulivyoachana tu hapa sasa hivi umekuwa na magari na malori sasa hivi ndugu yangu.
Unajua wewe kuna sehemu unafeli. Mara nyingi sana nakwambia uje nyumbani tuongee kidogo, lakini haufiki.
Si unajua tena ndugu yangu majukumu haya mama au maradhi yake alikuwa anasumbua kichwa sana. Sikuwa natulia.
Pole sana.
Na kwa sasa hivi ni kwamba nafika hapo namchukulia dawa mara moja hapo ili nimpelekee. Alafu kingine nataka niulize, vipi hivi kwa kesho utakuwa kwako ama utatoka kupika?
Unajua kesho ni weekend. Kwa lazima nitakuwa nyumbani. Karibu sana nyumbani.
Sawa, mimi niseme tu kwamba nashukuru sana. Kwa hiyo nitajitahidi sana kesho nifike nyumbani kwako.
Karibu sana. Karibu sana basi.
Kwanza vipi unaishi pale pale kwa zamani ama?
Usiniambie umeshapasahau sasa. Kwa pale mimi nimehama. Lakini ngoja nikukumbushe.
Yeah.
Sijui kama utapakumbuka nyumbani kwangu.
Hebu nielekeze kidogo labda nitakapofahamu.
Unakumbuka kwa huyu mzee nani yule kipindi kile wakati amefiwa na mtoto? Kuna ile barabara imenyoka ile. Nani huyu mzee?
Mzee Hamisi.
Ya, huyo huyo. Basi uje na ile barabara. Hata ukimuuliza mtoto mdogo tu atakuonyesha.
Ndugu yangu acha wewe. Yaani ina maana pale mshamba.
Nimeshahama pale.
Wewe uko vizuri ndugu yangu.
Na hata sasa hivi nikuja kwenye shamba langu hapa. Na sikutegemea kama nitaonana na wewe. Kwa kweli hapa sina chochote kitu. Ila ukija nyumbani tutazungumza zaidi. Ni karibu sana.
Asante, nashukuru sana ndugu yangu.
Lakini jitahidi ufike.
Usijali, kesho mimi nafika.
Na Basi mimi nikuache.
Mapema sana.
Au kuna jingine?
Nashukuru tu kwa hili.
Haya maisha tunayoyahitaji kwa haraka, mwisho wake huwa ni kuyajutia tu. Tutulie, ipo siku tutapata kwa nafasi zetu, nafasi zetu.
Vipi? Subiri kwanza.
Niache.
Kuna nini?
Nipishe niende.
Tulia basi kwanza.
Niache.
Tulia kwanza sasa.
Niache.
E Mungu, e Mungu, na mifungo langu liko wapi? Maana sio kwa shida hizi.
Anita. Anita. Anita.
Kwa sasa najuta, maana kila tukio tatizo mimi. Kwa yote haya yanayotokea, tatizo ni mimi. Kwa yote haya yanayotokea, tatizo ni mimi. Kwa yote haya yanayotokea, tatizo ni mimi.
Anita. Umeamka?
Nini kimetokea? Na hapa nipo wapi?
Unajua ni pale kwenye mkwaruzo hapa nituma kidogo kupata kaita.
Nipo sawa.
Okay.
Sawa, mpigie.
Halo.
Halo.
Mimi ni Sulaimani. Rafiki yake na Anita.
Sawa mwanangu, umetukumbuka leo. Vipi hali ya mama yako na familia nzima kwa ujumla?
Sisi tuko salama ila tu Anita ndo tuko naye hospitali leo.
Unasemaje? Mbona kama sikuelewi vile? Ni Anita huyu huyu mwanangu mimi au Anita mwingine?
Kuna kahitilafu kadogo ambako kalitokea tu ndo tumetuma kwa watoto kwa hapo hospitali.
Hapana, nakuja hapo sasa hivi.
Sawa sawa.
E Mungu, e Mungu, na mifungo langu liko wapi? Maana sio kwa shida hizi. Wahenga husema riziki mafungu saba, kwani mi la kwangu liko wapi? Vumilia, ipo siku tapata tu.
Shikamoo.
Anita mwanangu,
Ndio.
nini kimekukuta mamangu? Niambie mwanangu.
Mama, mimi sijui mpaka nimefika wapi. Ila kwa sasa hivi nipo sawa.
Niambie nini kimemkuta mtoto wangu, maana mlikuwa wote. Kwa hiyo unataka kuniulia mwanangu?
Sio hivyo mama, kwa bahati mbaya tu ilitokea. So
Mama.
Ah, ishi hapo hapo, naongea na huyu kijana. Ungekufa ningekupata wapi? Aya, ngoja nikaongea na dokta mara moja nijue nini cha kufanya.
Sawa mama.
Vumilia, ipo siku tapata tu. Vumilia, ipo siku tapata tu. Penzi la kweli.
Karibu mama.
Asante dokta, habari ya kazi?
Salama.
Nzuri.
Niambie mama.
Nimekuja kumuona binti yangu Anita.
Oh, wewe ndio mamake Anita?
Ndiyo.
Karibu.
Asante sana. Sijui mwanangu anaendeleaje.
Anita yuko sawa, alipata changamoto kidogo. Tumpima, tulipata shida yote, ila alipata misukosuko kidogo. Ila kwa sasa yuko sawa. Lakini nitampa dawa za maumivu, unaweza ukaondoka naye.
Kweli dokta, hana shida yoyote mwanangu?
Yaani uwe na amani kabisa, Anita yuko sawa. Yuko sawa kabisa.
Asante sana dokta, ubarikiwe kwa huduma.
Aya, sawa. Karibu sana.
Asante sana. Halo? Bei, umeziona? Kwenye mlango wa mwisho wa nguo zangu. Kwa pembeni mbele huko angalia. Si uzishushe tu hapo uangalie nani ziko hapo hapo.
Shikamoo mama.
Marahaba, jambo mwanangu.
Sijambo.
Unaendeleaje?
Salama.
Mwanangu, niambie kilichotokea. Nini shida hasa mpaka ukafikia hapo ulipofikia? Hadi ukawa kwenye hali hiyo.
Mama, ni mambo haya mimi na Suleiman, kwa sababu alinikwaza sana mpaka tukafikia hatua ile.
Tutamaliza tu, wala usijali mamangu.
Sawa mwanangu. Nilikuwa na wasiwasi mkubwa sana. Unajua dunia hii ina vingi sana.
Sawa, nimekuelewa mama.
Haya, nenda kapumzike mwanangu.
Sawa mama, nimekuelewa.
Sawa mwanangu. Mtoto huyu ananichanganya huyu, atakuja kuniua na pressure. Sijui ana shida gani mtoto huyu.
Halo. Salama. Naendelea vizuri, ila samahani kwa yaliyotokea jana. Sio kusudi langu, kwa sababu nakupenda sana Suleiman. Wewe ndio mwanaume wa pekee kwenye maisha yangu. Siwezi kuishi bila wewe. Amini hivyo. Nakupenda sana.
Kwa sasa najuta, maana kila tukio tatizo mimi. Kwa yote haya yanayotokea, tatizo ni mimi. Kwa yote haya yanayotokea, tatizo ni mimi.